Salamu alaikum, habari za wakati kama huu watazamaji wa Island TV. Niwakaribishe sana katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, kipindi ambacho huwa tunazungumzia malezi, makuzi pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakuta watoto katika mazingira yao ya kujifunzia. Ndani ya kipindi hiki nakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo ninakuwa na mgeni na sehemu ya pili ni ubeleko. Utakuwa nami mtangazaji wako Khadija Abdul Pekeyake, ni mdau mtetezi wa haki za watoto na malezi ya watoto. Nikusihi sana, endelea kuangalia kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Karibu sana. Na watazamaji wetu, kama nilivyosema awali kwamba ndani ya kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana sehemu ya mwanzo ninakuwa na mgeni. Ndani ya kipindi hiki mgeni wetu tayari yupo hapa. Karibu mgeni wetu, ujitambulishe.
Asante sana. Kwa jina naitwa Salim Abasi Ali, ni mwalimu wa skuli ya sekondari ya Wile Academy na ni mwalimu wa somo la Kiingereza na Kiswahili.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Karibu mwalimu. Leo kwa siku ya leo tunazungumzia wanafunzi ama watoto wa form 4, form 3, form 1, especially wanafunzi wa sekondari. Wewe ni mwalimu wa sekondari nadhani, eh? Sawa. Hebu tueleze, walimu ni wito. Walimu ni wito. Unadhani kumchapa mtoto wa form 4, wa form 3 ni suluhisho kwa mtoto kuwa na nidhamu? Kwa mtoto wa form 3, form 4, kwa sababu watoto wa form 3, form 4 wanakuwa saa nyingine wao wanahisi sasa washakuwa yani karibu wanataka kufanana na walimu wao.
Sawa.
Pale katika pirika pirika za kusomesha na nini, ukitoa kazi labda hawafanyi.
Ndio.
Unadhani kuwachapa bakora kwa kutokana na makosa yao ni hili ni suluhisho au watakuwa na nidhamu?
Okay. Labda katika kujibu swali hilo tuende ndani kidogo.
Ndio.
Kuna mitazamo tofauti ambayo watu wanaamini katika suala zima la kumwadabisha mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Wapo ambao wanaamini kwamba kumchapa bakora basi ni suluhisho, lakini wapo pia ambao wanaamini kwamba bakora haifai kabisa katika muktadha wa kufundisha.
Ndio.
Lakini pia labda nitoe mtazamo wangu mimi. Kwangu mimi, kwanza tuangalie hili neno adhabu, punishment ni kitu gani?
Ndio.
Punishment inatakiwa ni reaction ambayo inakuja baada ya makosa fulani kufanywa.
Ndio.
Na ili kutoa punishment ni vyema kuangalia yule mwanafunzi anakerwa na kitu gani, kwa sababu wapo wanafunzi ambao kuwapiga viboko yani ni good for nothing, kwamba haisaidii chochote, kwamba tunamwangalia yule mwanafunzi ana tabia gani. Tukishajua tabia zake, kwa sababu punishment ni kitu ambacho lazima kimkere yule mwanafunzi na kimsukume yeye kuweza kubadilika kitabia.
Kubadilika.
Kwa hiyo tunatakiwa tumsome yule mwanafunzi kitabia zake.
Ya yake kwanza, ndio.
Na hapa katika tabia kuna, tukienda katika psychology kidogo, kuna kitu ambacho kinaitwa covert behavior na overt behavior.
Ndio.
Kuna overt behavior ni just the behavior which are easy and directly observable, kwamba unaweza kuziona kwamba mwanafunzi anapenda kitu hichi, anapenda kutenda matendo haya. Lakini covert behavior ni zile tabia ambazo si rahisi kuonekana, ambayo ni tabia za ndani.
Kana, okay. Za ndani.
Lakini kama mwalimu anatakiwa amfahamu mwanafunzi wake in and out, amfahamu nje ndani, kwamba hizi tabia ambazo zinaonekana itakuwa bila shaka kila mmoja anazijua. Lakini pia kama mwalimu anatakiwa ajue kwamba ajue na zile tabia za ndani ambazo zimejificha za yule mwanafunzi. Kwa hiyo katika kuadhibu utaangalia kwamba huyu mwanafunzi anakerwa na kitu gani. Kwa hiyo ili kuweza kumstopisha yale mabaya ambayo anayafanya, inabidi umfanyie kitu ambacho kitamkera.
Ndio.
Kuna wanafunzi kuwapiga bakora yani haisaidii chochote, lakini mi nadhani kwamba tukishajua hiyo tabia ya mwanafunzi kwamba huyu anakerwa na kitu gani. Kwa mfano, kuna wanafunzi ambao staili yao wao ni walodi tu tayari. Kwa hiyo inawezekana hawaogopi bakora, lakini wao ni walodi, wanataka waonekane kwamba watanashati all the time. Kwa mwanafunzi kama huyu akifanya kosa, unaweza ukampa hata fagio asafishe darasa, kutokana na ile lifestyle yake, kwake yeye ile ni adhabu kubwa.
Ndio. Ndio sasa. Ndio yake. Sasa.
Lakini kuna wanafunzi ambao wao wanaogopa bakora, yaani ukimtajia tu bakora mwanafunzi anakuwa na wasiwasi fulani. Kwa hiyo mwanafunzi kama huyu unaweza ukatumia bakora kumwadabisha katika utaratibu maalum, lakini tayari isiwe tena kumuumiza.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna wanafunzi ambao wanaogopa sana wazazi wao.
Sasa.
Kwamba ukimwambia tu kitu kwamba mimi nitamwita mzazi nimueleze haya matatizo yako, basi atakuita pembeni, atakwambia mister, atatafuta adhabu nyingine yoyote ile, lakini usimwite baba.
Mzazi wako yote te mzazi wako.
Kwa hiyo mwanafunzi kama huu unaweza ukatumia advantage hii ya kumwambia kwamba nitamwita mzazi wako na nitamwambia kile ambacho umekifanya.
Mm.
Sasa bila shaka anaweza hata kuweka commitment kwamba jambo hili sitorudia, lakini usimwite mzazi kwamba kuja kumwambia hichi kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi sisemi kwamba bakora si adhabu, bakora ni sehemu tu ya adhabu kulingana na zile tabia za wanafunzi.
Mm. Mm. Kwa hiyo mnawasoma kwanza watoto lifestyle yao, tabia zao, ndipo unaweza kumadhibu kutokana na jinsi alivyo.
Naam. Naam, kuna mwanafunzi ambaye anaogopa bakora, basi inabidi tunatumia ile ile bakora kwa sababu adhabu lazima imkere kidogo.
Sawa sawa. Sawa. Maana kuna wengine ni nunda kabisa.
Mwingine unampiga bakora unahisi sasa kama unapoteza nguvu, yani hashughuliki kabisa.
Ndio. Ni kabisa sasa.
Kwa mwanafunzi kama huyu unamtafutia adhabu nyingine kama hizo.
Nyingine ambayo itamkera na itamkwaza.
Naam.
Sawa sawa.
Na hiyo ndo adhabu.
Asante sana kwa majibu yako hayo. Sawa, form 4 ama form 3 wanasoma topics za aina mbalimbali, masomo mbalimbali, chemistry, Kiswahili, English, mathematics, masomo yote wanasoma. Lakini katika somo la biology, umesema wewe ni mwalimu wa Kiswahili na English, sawa, lakini nadhani utakuwa una ufahamu pia kuhusiana na kidogo biology.
Ndio.
Somo la biology katika masomo ya sekondari kuna topic mama kabisa ama topic muhimu kwao ya reproduction.
Naam.
Reproduction ni topic ambayo wanafunzi naweza kusema wanaipenda, wanaifurahia, na hata kama mwanafunzi alikuwa na miss kuja shule haendi mara kwa mara, basi akishaambizana kuna topic ya reproduction, yani inahusiana na masuala ya uzazi, basi wanakuja kwa wingi, wako very attention.
Ndio. Sasa.
Kipindi ninachosoma mimi nakumbuka kabisa tulipokuwa tunasoma, basi tukiambiwa topic hii tunakuwa tayari tuko attention, tunamsikiliza mwalimu leo atatufahamisha vipi, na nadhani hiyo inaendelea mpaka leo.
Ndio.
Wanasomeshwa watoto reproduction, lakini ni topic ambayo inafumua mwili wa binadamu, kumweka binadamu yukoje, na hasa inagusa katika viungo vya uzazi.
Naam.
Unadhani wewe mwalimu, topic kama hii kwa wanafunzi haitoweza kuleta ushawishi wa aina yoyote, au una maelezo gani kuhusiana na hicho, kutokana na wanafunzi tuliokuwa nao sasa ambao wanapenda kujaribu?
Okay. Ndio. Labda niseme kwamba si mtaalamu sana katika uwanja huo wa science, lakini kuhusiana na somo letu hili la biology ambayo kuna mada ambayo ni reproduction, na hii mada inafundishwa pale form 3.
Mm. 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 Mm.
Reproduction, katika kusoma hii mada kuna pati mbili. Kuna reproduction in plant na kuna reproduction in animals.
Mm.
Katika hii reproduction in plant hakuna matatizo makubwa kwa sababu wanafunzi wanachukulia kwamba ni kitu cha kawaida na kama ambavyo kama zilivyo topic nyingine. Kwa hiyo they don't put more concentration katika hichi kipengele, hawazingatii sana.
Ngine tu. Mm. Mm.
Lakini pamoja na kwamba haina changamoto nyingi, changamoto yake kubwa inakuja kwamba hawa wanafunzi hawazingatii ipasavyo katika kipengele hiki. Lakini tukija katika pati nyingine ya reproduction in animals, hapa hususan huwa tunamzungumza mwanadamu kwamba ule mfumo wa uzazi wa binadamu, na hata ile mifano ambayo inatolewa, hata zile picha ambazo zinatolewa, basi inakuwa inamhusu mwanadamu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Hapa hii topic kuna uzuri wake, lakini pia kuna na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza baada ya mwanafunzi kuweza kuijua hii mada.
Mm.
Labda nikianza na hizi changamoto ni kwamba wanafunzi ni watu wa kujaribu, ni watu wa kujaribu.
Mm.
Kwa hiyo unapowasomesha hii topic kwamba ikigusana vitu hivi na hivi, basi kuna kitu fulani ambacho kitatokezea, basi wale wanafunzi wanajiona kwamba they know something and they want to try.
Kinatokea.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inakuja baada ya wanafunzi kuweza kuijua hii topic.
Ndio.
Tayari. Lakini pia hapo hapo kikawaida ilivyo, wale wanafunzi wanaisoma hii mada kiupendaji zaidi kulikoni kuifahamu.
Mm.
In such a way kwamba unaweza ukamuuliza mwanafunzi katika mtihani swala la kawaida tu ambalo linahusiana na hii mada, basi akashindwa kujibu, akashindwa kuperform vizuri.
Mm.
Lakini ukimuuliza verbal expression, basi atakuhadithia kila kitu, atakupa all mechanism ambazo zinaweza kutokezea na mambo yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba wanafunzi wanaisoma zaidi kiutendaji, na mashaka yanakuja kwamba baada ya kufahamu vile they need to try, they need to try.
Mm. Mm.
Lakini kwa upande mwingine wapo ambao wanaamini kwamba hii kusomesha hii topic basi ni yani kama kumtovusha adabu mtoto wakati mwingine, lakini ni tofauti na ilivyo, kwa sababu reproduction ni elimu ya jinsia, ni elimu ya jinsia kwamba yule mwanafunzi anapata kujijua yeye yuko vipi na kitu gani anatakiwa afanye.
Mm. Yeah, kwa sababu okay. Je, ni nani? Mm.
Kwa hiyo kwa mwanafunzi mwenye uelewa, ile ni opportunity ya yeye kuweza kujilinda na mambo mengine, kwa sababu tayari amejisoma na amejijua na anajua kwamba nikifanya kitu hichi na kitu hichi mambo fulani anaweza kutokezea, kwa mfano kama ujauzito, lakini hata maradhi anaweza kutokezea tayari.
Mm. Mm, ndio.
Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa wanafunzi pale ambapo atasomeshwa hii topic. Lakini pia kwa mfano katika hii field ya Kiswahili kuna tamthilia inaitwa Kilio Chetu.
Mm.
Katika hii tamthilia, dhamira kubwa ya ile tamthilia ni kuonyesha ule umuhimu wa elimu ya jinsia.
Ndio.
Mule kuna wazazi na kuna vijana tofauti.
Mm.
Kuna wazazi ambao wanakaa na watoto wao na kuwapa elimu ya jinsia, basi at the end wale watoto wanafanikiwa. Lakini kuna wazazi ambao wanaamini kwamba kukaa na watoto wao kuwapa elimu ya kijinsia ni kuwafundisha mambo ya kikubwa na kuwatovusha adabu.
Mm. Kikubwa. Ah, ndio adabu sasa.
Kwa hiyo tukiangalia kile kitabu kinamalizia, kuna mhusika anaitwa Ana.
Mm.
Huyu alikaa vizuri na wazazi wake, na wazazi wake walitumia muda wao kuweza kumpa elimu ya jinsia kwamba ukifanya hivi utakutana na kitu hichi, maradhi, ujauzito na mambo mengine.
Mm. Mm. Nito. Mm.
Kwa hiyo huyu msichana alikumbana na changamoto nyingi sana kutoka kwa vijana, kwamba vijana walikuwa wanakwenda wanamshawishi ajiingize katika suala la mapenzi, lakini kutokana na kwamba anajua au amepata ile elimu ya kijinsia, basi akatoka salama na ni mhusika wa kutolewa mfano.
Mm. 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 Aliweza, ndio. Mfano.
Na nadhani hata wanafunzi wenyewe ukisomesha hiki kitabu darasani, basi kama kwa sababu kuna kule kujifananisha kwamba umemsoma mtu baadaye unajifananisha, basi kila mwanafunzi, kila msichana anapenda kwamba anajifananisha na Ana, na hufikia pahali wanataniana kwamba we Suzi, kwamba Suzi alikosa elimu ya jinsia, kwa hiyo akapata matatizo, akapata ujauzito, lakini akapata na ukimwi tayari.
Nisha, okay. Mm, ndio. Anataka awe kama Ana. Ana sasa. Mm. Mm. Sasa.
Lakini huyu Ana alipata elimu ya kijinsia ambayo ni hiyo reproductive knowledge, kwa hiyo akaweza kuepukana na vishawishi na akatoka salama na ikawa ni msichana wa kupigiwa mfano katika jamii yao.
Mm. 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 Mfano sasa. Sasa ni vizuri, kwa hiyo inaonyesha kwamba masomo haya katika mambo ya reproduction wanatakiwa pia wapewe elimu zaidi kuhusiana na maradhi, matokeo yake ni nini baada ya kufanya vitu kama hivyo vya kujaribu, na kuna vitu vingine vya kujaribu vingine lakini si vya kujaribu.
Naam, naam.
Sasa basi sawa. Mtoto wa form 3, form 4, form 2 ameshajitambua kiakili, yani amejifahamu.
Ndio. Ndio.
Unadhani mahusiano yao, wanakuwa na mahusiano hawa, saa nyingine wanaandikiana vibarua, kuna kuwa zinatokea kesi kesi kama hizo, saa nyingine huyu anaambizana mtu wake huyu, huyu mchuchu wake huyu.
Ndio.
Wewe kama mwalimu unadhani hili unalicontrol vipi au unalifanya vipi ili kuhakikisha kwamba halijitokezi swala kama hili, kwa sababu saa nyingine pia hata mimba za utotoni zinatokea wao kwa wao.
Ndio.
Unalicontrol vipi hili swala?
Labda nikichukua nafasi yangu ya ualimu, kwanza nikiri kwamba hivyo vitu vipo, kwamba wakiingia tu pale form 1, form 2, form 3, form 4 wanaona kwamba ni sehemu sahihi ya kuanzisha mahusiano, na si mahusiano ya kawaida, mahusiano ya kimapenzi.
Mm. Mahusiano.
Na kama tunavyojua kwamba mambo haya yakianza kimaneno, baadaye kuna mambo mengine yanafuata.
Penzi, sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kama mwalimu au kama walimu, mara nyingi na hususan walimu vijana, tunajaribu kutumia mbinu tofauti ili kuhakikisha kwamba tunastopisha hizi tabia. Kitu cha mwanzo ambacho kinatusaidia kwa kiasi kikubwa ni kuishi na hawa wanafunzi kama marafiki.
Mm.
Yaani unakaa na mwanafunzi, una act as a teacher but at the same time una act as a friend. Kwa hiyo mwanafunzi ukimfanya rafiki yako, basi ataweza kufunguka.
Friend. Mm.
Kuna mambo mingi ambayo pengine yanamhusu yeye na mwanafunzi mwenzake au yanahusu wanafunzi wenzake tu ambao yeye anajua, kwa sababu kama tunavyojua kwamba wao wanahadithiana.
Mm.
Kwa hiyo mwanafunzi unapomfanya rafiki yako, basi ataweza kufunguka akakuambia kwamba kuna moja, mbili, tatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale baada ya mwanafunzi kukwambia vile, ile hali ya ualimu inarudi pale. Kwa hiyo unatumia kile alichokwambia as advantage kuweza kumshauri.
Sawa sawa. Mm.
Sometime unamshauri directly, lakini sometime indirectly.
Mm. Yani,
Lakini pia kitu kingine tunachokifanya baada ya kuona pengine mwanafunzi fulani ameanza kubadilika tabia. Kwa hiyo huwa tuna kamati zile katika skuli, mara nyingi kuna zile kamati za nidhamu.
mm.
Mwalimu au walimu wanaweza wakamwita na wakaweza kumpa ABC kwamba yes, nasaha ili aweze kutoka kule ambako ameelekea.
Nasaha. Mm. Anaelekea.
Na wakati mwingine mwalimu inakuwa hana uhakika kwamba just ana assume tu kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. Kwa hiyo unaweza ukamwita yeye kama yeye yule mwanafunzi ukaanza kumpa nasaha.
Mm. Mm.
Kama ni ndio basi itakuwa ameelewa, lakini pia kama sio ataweza kujilinda zaidi. Kwa hiyo the great method ambayo tunaitumia ni kuwafanya hao wanafunzi marafiki ili waweze kutupatia kile ambacho wanacho moyoni mwao.
Mm. Mm. Wanacho kwenye moyo wao.
Kwa hiyo wakikupatia kama ni kizuri is okay, unawapa motivation, lakini pia kama ni kibaya unatumia as advantage kuweza kuwakosoa na kuwaonyesha ile njia ambayo ni sahihi.
Mm. Mm. Sahihi. Vizuri sana. Kwa hiyo unaonyesha ni kazi ngumu kidogo, kwa sababu wanafunzi wale saa nyingine wanakuwa na siri sana, mpaka mtu uje kumjua kumgundua, basi inakuwa tayari jambo limeshaleta hata athari. Haya, sasa Mr.
Yeah.
Salim, wanafunzi hawa wana matumizi ya simu.
Naam. Sasa.
Wanakuwa tayari wameshajua jinsi ya kutumia simu za mikononi.
Ndio.
Haya, hili nalo mnapambana nalo vipi? Maanake simu ni kitu kimojawapo ambacho wao pia wanatumia katika masomo yao, lakini ni vile vile inaleta athari nyingine.
Ndio.
Hebu tukieleze kwa nyinyi au kwa wewe mwenyewe mwalimu shuleni huko inakuwaje?
Okay, labda niseme kwamba takriban skuli zote za Tanzania mwanafunzi haruhusiwi kuingia na simu binafsi shuleni.
Mm, ndiyo.
Ingawaje anaweza akafika skuli akatumia simu, lakini haruhusiwi kuingia na simu binafsi.
Mm,
Lakini tunayakini kwamba wanafunzi hawa wanazo simu na wanazitumia, na wakati mwingine napata kusema kwamba wanazielewa kulikoni hata sisi walimu tayari.
mm, kweli.
Lakini tuna yakini kwamba hatuwezi kuwazuia wanafunzi matumizi ya simu. Lakini na kwa nini tuwazuie?
Mm,
Kwa nini tuwazuie?
mm,
Kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana pale mwanafunzi ambapo atatumia simu. Kwa hiyo hii, lakini pia kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kupatikana pale ambapo mwanafunzi ataweza kutumia simu.
mm,
Kwa hiyo hapa inakuja na kwanza ule msukumo, usimamizi wa walimu na wazazi nyumbani kwamba je, huyu mwanafunzi ataitumia simu katika muktadha ambao ni sahihi au atatumia simu katika muktadha ambao si sahihi.
mm,
Kwa hiyo kama walimu tunajua kwamba wanafunzi simu wanazo, lakini tunachokifanya mara nyingi, ili wanafunzi wengi wanajua kwamba zile simu zipo kwa ajili ya mambo ya luxury na kuangalia mambo mengine ambayo si ya kimaadili tayari.
mm, mm, ndiyo.
Kwa hiyo kama walimu, ili kumbadilisha yule mwanafunzi aone kwamba pia kuna faida ya matumizi ya ile simu katika muktadha wa kielimu, unaweza ukampa hata kazi, ukamwambia kwamba anaenda katika simu yako, ingia katika website fulani, katafute hii concept.
Mm,
Kwa hiyo pale moja kwa moja kama mwanafunzi amezoea tu kuitumia ile simu vibaya, basi mindset yake inabadilika na anajua kwamba kumbe pia kuna faida za kutumia hichi kitu katika muktadha wa kitaaluma.
mm,
Kwa hiyo pale unaanza kumbadilisha mwanafunzi kidogo kidogo, unaanza kumwelekeza kwamba nenda katika search engine fulani au katika website fulani, lakini inafika pahali anazoea.
ndiyo. Mm,
Na mwanafunzi kama amejielewa zaidi, basi anaweza kuitumia kama ni opportunity kuweza kusearch material tofauti ambayo yatamsaidia katika masomo yake.
ndiyo. Mm, mm.
Yeah.
Sawa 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 sawa. Okay, watoto wa form 3, form 4 tayari ni watoto ambao au wanafunzi ambao wanajua zuri na baya. Wao kwa wao wanaweza kufanyiana udhalilishaji.
Naam.
Wanaweza kufanya, na ukizingatia wao bado wote ni watoto. Unawashauri nini wewe kama mwalimu? Kwa sababu wanaweza kufanyiana udhalilishaji kwamba huyu akamrubuni mwenziwe au huyu akamshawishi na vitu kama hivyo vikatokea. Wewe kama mwalimu unawashauri nini wanafunzi wa form 3, form 4 ili udhalilishaji usiendelee wala usijitokeze kwa wao?
Okay. Nadhani hapa kuna katika wanafunzi wa form 3, form 4 kuna Kazi kubwa kidogo ya kuweza kuwa control aina hii ya wanafunzi kutokana na ile age yao, kwa sababu wapo katika kipindi kile ambacho tunasema adolescence, kwamba ni kipindi ambacho mwanafunzi au mtoto anajiona kwamba yeye kila anachofanya yuko sahihi na anaweza kufanya kitu chochote, na inawezekana kwamba hata asichukue ushauri, kwamba ile akili yake inampa kwamba yeye yuko sahihi tu.
Mm. Mm. Ni sawa. Inavyomtuma Sawa.
Lakini kama walimu unatakiwa uwe na hikma na busara za ziada.
Mm. Yala.
Kwa hiyo tunajaribu kukaa nao, wakati mwingine huwa tuna vikao ambavyo tunavifanya kila baada ya muda ili kukemea haya masuala ya kuanzisha
Muda. Mm. Siano ndio.
uhusiano, aidha wakiwa skuli mwanafunzi na mwanafunzi au wakiwa nyumbani.
Mm.
Huwa tunajaribu kuwapa ile dira kwamba wakati wenu wa kufanya mambo haya bado, na mnatakiwa kwanza msome, na baada ya kusoma ukifanikiwa, basi hapo mbele utakwenda kupata kila ambacho unakitaka.
Bado. Mm. Mm. Nakihitaji.
Lakini pia huwa tunajaribu kuweza kuambia kwamba hebu muangalie huyo ambaye unamfikiria yuko wapi.
Mm.
Sometime wanafunzi wanaanzisha uhusiano wako katika darasa moja, kwamba tunajaribu kuambia kwamba muangalie huyo ambaye unaanzisha uhusiano, yeye yuko wapi na kitu gani anacho, na likitokezea tatizo vipi ataweza kukusaidia.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo especially hizi tunazitumia kuambia wale girls kwamba waangalie wale boys, kwa sababu vijana unaweza ukamwona kwamba kijana mdogo, lakini kimawazo pengine na maneno ana ushawishi mkubwa.
Saidia sawa sawa. Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatumia hizo busara ili kuweza kuwarudisha nyuma kwamba huyo ulionaye atakusaidia kitu gani.
Ya nini?
Kwa mfano sasa hivi tatizo linakutokezea, ya yeye mwenyewe anategemea kila kitu kutoka nyumbani.
Yeye mwenyewe analishwa, anasomeshwa. Mm. Mm. Kutoka kwa wazazi.
Kwa hiyo huwa tunajaribu kuwarudisha nyuma kwa kutumia busara kama hii.
Mm. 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 Vizuri sana. Ushauri wako ni mzuri na nadhani wazazi ama wanafunzi wanaweza kusikia. Haya, sasa tueleze, wewe ni kijana Mr. Salim, unasomesha sekondari, unasomesha primary kidogo, lakini tunazungumza zaidi leo ni sekondari. Vijana kama nyinyi walimu wanasomesha sekondari, saa nyingine huwa wanajiingiza katika mahusiano na wanafunzi hawa wa kike wa form 3, form 2, form 4.
Ndio.
Hebu tuambie katika masuala kama haya, na saa nyingine huwa hata wanatokezea kwamba wanapata ujauzito kutoka kwa walimu wanaume kwa kuwapa watoto wa kike.
Ndio.
Unalizungumziaje au unawashauri nini walimu vijana kama wewe kuhusiana na hili? Maana huwa zinatokea kesi kama hizi saa nyingine.
Labda niende moja kwa moja katika hiyo hoja ya mwisho au pointi ya mwisho kwamba ninawashauri nini.
Mm. Ndio.
Mimi labda niwaambie tu kwamba walimu wenzangu, especially walimu vijana, kama ambavyo swali lako limekuwa specific kwamba kwanza ukiamua kuvaa hili taji la ualimu basi ujikubalishe. Teacher is absolutely noble profession, kwamba tafsiri ya walimu, ualimu ni kazi tukufu. Ualimu ni kazi tukufu na ni mtu ambaye, mtu mtukufu hatarajiwi kufanya mambo ambayo immoral, kwamba hayako katika maadili.
Ndio. Maovu. Mm. Maadili.
Kwa hiyo kwanza tujue kwamba mimi nimevaa taji, nimevaa utukufu fulani, lakini pia jamii inategemea mazuri matupu kutoka kwangu.
Fulani, ndio. Na kwako.
Kwa hiyo ukishaeka hiyo akili yako hivyo, basi utaweza kupambana na changamoto nyingi. Hawa wanafunzi wetu especially katika age hizo za darasa la form 3, form 4 wana ushawishi. Wakati mwingine mwalimu umekaa tu, lakini wanakuja kukushawishi katika staili ambazo wanazijua wao. Kwa hiyo wewe kama mwalimu you need to be proactive, kwamba ujue kwamba katika kazi ambayo nimechagua nitakutana na changamoto, lakini ujue kwamba kila changamoto ambayo inakukumba haikutaki ikutie katika matatizo, ikurejeshe nyuma, bali unatakiwa uitatue.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa every teacher should be creative.
Ndio.
Unatakiwa uwe creative kwa sababu wanafunzi wana ushawishi, wanaweza akakutega maksudi.
Mm, ndio.
Kwa hiyo ukiingia katika mtego kirahisi, at the end unakuja kuwa wewe hufai katika jamii, na jamii nzima itakuja kukunyoshea vidole.
Mm. Kidole.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba tulivae hili taji la ualimu kisawa sawa.
Especially kwa walimu vijana.
Naam, especially kwa walimu vijana kwamba mwalimu ni mtu wa maadili na maadili is just what is right, what is wrong.
Vijana. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo siku zote anatakiwa watoe watoto katika kiza na wapeleke katika nini? Katika nuru, tayari wapeleke katika mwanga.
Mwangaza.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo wanaweza wakaleta wakakushawishi, lakini unatakiwa wewe uwe creative kuhakikisha kwamba unapambana nazo zile changamoto.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine Kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokezea ambayo wahusika au watendaji wa hayo matukio ni walimu.
Ni kweli. Mm. Ndiyo.
Kitu ambacho kinasikitisha, kinahuzunisha kwa kweli.
Ndiyo. Sana. Mm.
Na huwa wakati mwingine tunakaa tunasema kwamba katika jamii tukio likitokezea likifanywa ni mwalimu, jamii inapiga kelele sana kulikoni akifanya mtu mwingine.
Sana. Mm. Na mtu mwingine.
Na hiyo ndo sahihi.
Naam, sawa.
Hiyo ndo mimi siwezi kuilaumu jamii eti tukio likifanywa na mwalimu wanapiga kelele zaidi kulikoni kufanywa na mtu mwingine, kwa sababu mwalimu ndo mtu ambaye anategemewa aondoe yale maovu, ndo kioo cha jamii.
Mm. Ndiyo, kioo cha jamii. Cha jamii, sasa.
Sasa kama hicho kioo tayari kinafanya matatizo, au watu wengine wafanye vipi?
Sawa.
Wasome wapi? Mwalimu anatakiwa awe ni mfano mzuri kuanzia darasani akiwa na wanafunzi wake, lakini hata nyumbani, hata mitaani, hata akikaa maskani kupiga story na watu wengine, basi awe yeye ni mfano kwamba muda wote anatakiwa ajue kwamba mimi ni mtu wa maadili, ni msimamizi wa maadili, na natakiwa niwe mstari wa mbele kusimamia hayo maadili.
Mm. Mfano. Sawa sawa.
Kumbuka wakati niko Suza pale, kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Simon Mkude.
Ndiyo.
Katika kutusomesha, kuna siku akatoa statement kwamba katika jamii fulani kama ataharibika mwalimu, basi hiyo jamii tayari imeoza, kwamba mwalimu ni mtu wa mwisho kuharibika katika jamii.
Ishaharibika.
Hata akiharibika mwalimu, basi hiyo jamii tayari imefanya nini? Imeoza, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anategemewa sana.
Imeharibika.
Kwa hiyo hastahiki au hatakiwi kuweza kuingia katika mitego kirahisi, lakini pia yeye ajue kwamba wakati unatokezea ushawishi fulani au mtego fulani, na ile akili iko hivyo kwamba wakati mwingine kwambia nenda, wakati mwingine anakwambia usiende, lakini kabla ya kuenda ajiulize kwamba kwa mfano mimi ndo nishaenda pale na nimekamatwa, nimenaswa, je, sasa hivi itakuwa nipo katika hali gani?
Usiende. Mm. Inakuwaje? Gani?
Nadhani mwalimu akijiuliza swali hilo, basi anaweza kurudi nyuma.
Sawa sawa.
Labda nitoe na mfano kwamba nimesema kwamba teacher should be creative katika kutatua hizi changamoto.
Mm. Mm. Changamoto.
Kuna changamoto nyingi ambazo zinasababishwa na wanafunzi especially hao wasichana kwa walimu wa kiume vijana kama sisi.
Mm. Kwa walimu.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinakuja, unatakiwa unaweza kuwashirikisha wengine ili kuweza kutatua.
Mm. Kutatua.
Lakini kuna changamoto ambazo zinaweza zikaja ikawa mtatuzi ni wewe tu, na utakapojaribu kumwambia mtu mwingine inaweza na yeye akamwambia mtu mwingine wakafikiria vibaya, wakati wewe umeamua kufanya nini, ulitaka tu kwenda kuomba ushauri.
Mm. Ikawa shida. Mm. Shauri sasa.
Labda nitoe mfano halisi.
Mm.
Wakati nipo chuoni bado ninasoma, nilienda katika teaching field. Mara yangu ya mwanzo kuenda darasani professional, kwenda kufundisha.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa nafundisha katika skuli X, ilikuwa nafundisha wanafunzi form 1, form 2 na form 3. Lakini miongoni kila darasa lilikuwa na yule class monitor au class monitress.
Mm.
Kwa hiyo kwa darasa ambalo lilikuwa lina class monitor ilikuwa namtumia sana ili kuhakikisha kwamba ananisaidia zile kazi nyingine, nirekodie marks, niandike majina, nataka niandikie majina, nataka attendance za walimu.
Mm. Kazi. Ndiyo.
Kwa hiyo darasa moja lilikuwa na class monitress. Kwa hiyo kazi zile zile ambazo ilikuwa nawapa wale class monitor ndo hizo hizo ambazo ilikuwa nampa yeye.
Mm.
Lakini kuna siku yeye kama yeye akanifuata, "Teacher, kuna wanafunzi wanaongea vibaya kuhusu mimi kwako wewe."
Mm. Mm.
Sasa nilichotaka mimi kujua ni mwanafunzi gani au ni group gani, ni timu ipi hiyo ya wanafunzi. Nikamwambia sawa, nimesikia na nitalifanyia kazi. Sikumshirikisha mtu. This is the first day na natoa hii story kwamba nilichokifanya mimi nilihamisha yale majukumu kutoka kwa yule class monitress ambaye alikuwa ninampa yale majukumu, nikayahamisha kwa yule mwongeaji mkubwa ambaye anaongoza ile timu.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile kazi ikawa anazifanya yeye sasa.
Mm. Mm.
Nadhani ule mdomo ukakatika.
Sawa sawa. Ukakatika.
Sikumshirikisha mtu na maamuzi yale hayakuniathiri mimi, hayakumuathiri yule class monitress, wala hayakumuathiri huyu ambaye alikuwa na maneno, kwa sababu hakujua kwamba mimi nimejua kile ambacho ilikuwa anazungumza.
Sawa sawa. Mm. Athiri yule mattress. Ambayo ulimpa neno kinaendelea sasa.
So as a teacher we have to be creative.
Mm.
Tutakabiliana na changamoto au tunakabiliana na changamoto mbalimbali.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wabunifu ili kuhakikisha kwamba haturudi nyuma, hatuingii katika mitego, na at the end tunaongoza vijana.
Mm. Ni kweli. Mm. Mitego. Mm. Vizuri. Hongera sana kwa huo ubunifu, eh? Na hiyo ni mbinu nzuri sana kwa vijana walimu kama nyinyi kuweza kutatua matatizo yenu katika njia mbalimbali.
Basi watazamaji wetu wa Island TV, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na Tumfinyange Mwana.
Kila unapokwenda nchini leo, kilio ni udhalilishaji. Tuhakikishe swala la udhalilishaji tunaliondoa.
Zanzibar bila ya udhalilishaji inawezekana. Mabadiliko yanaanza na mimi.
Kampeni hii ni kwa udhamini mkubwa wa
Island TV kwa kushirikiana na Haiba Women Foundation. Tumeipambania vya kutosha na tumefanikisha kuiweka juu ya mikono salama, na tayari iko mtaani kwako. Kaa tayari. Hii ni Island TV. JioneeUtofauti.
Kwa majina naitwa Suleiman Sud, ni staff wa Island TV.
Nakemea vikali sana wanaofanya vitendo vya udhalilishaji hapa visiwani kwetu Zanzibar.
Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana.
Mabadiliko yanaanza na mimi.
Naam, tumerudi tena katika kipindi chetu hiki cha Tumfinyange Mwana. Tumfinyange Mwana kwa elimu ya malezi yaliyo bora kabisa. Tupo hapa kwa ajili ya kumnyoosha, kumkunja na kumfanya ili kijana awe mwema na yeye aje kuwa mzazi bora wa baadaye. Ndani ya studio zetu tupo na Mr. Salim kutoka katika skuli ya Wile Academy. Amekuja hapa ametueleza mambo mbalimbali, rai, mbinu, ushauri. Hakika ni mchango mzuri sana na tunaohitaji jamii kusikia mawazo kama haya kutoka kwa walimu vijana kama hawa. Mr. Salim, tukimalizia malizia kipindi chetu hiki cha Tumfinyange Mwana, hakika kimenoga kabisa kutokana na mazungumzo yako. Hebu tueleze, una ushauri gani kwa wanafunzi especially wa form 4? Unawashauri nini wazazi wao wanafunzi wa form 4, kwa sababu sasa hivi wapo katika kipindi hiki cha kufanya mitihani yao ya taifa? Unawashauri nini au unawashauri kwa wanafunzi ambao watakaoingia form 4 mwakani, unawashauri nini wazazi?
Okay. Labda kwa darasa hili maalum la form 4, labda niwaambie tu kwamba wazazi kwamba mwanafunzi akiwa katika darasa hili anahitaji ile motisha ya hali ya juu kuliko mwanafunzi akiwa katika ngazi yoyote ile ya kitaaluma, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ndo maisha yake.
Ndiyo.
Popote pale unapokwenda, basi unaambiwa kwamba lete cheti cha form 4, hata kama wewe una degree, una master, kitu cha mwanzo kitakachoulizwa ni cheti cha form 4.
Cheti cha form 4.
Kwa hiyo na kuna wanafunzi ambao tayari wao kama wao tayari wameamka na they don't need motivation from maybe other side, kwamba yeye kama yeye amejijua yeye ni nani na kitu gani ambacho anatakiwa kufanya na anakifanya katika hali ya katika standard ambayo ni nzuri.
Mm.
Lakini kuna wanafunzi ambao wanajua kwamba mimi tayari nipo katika darasa la form 4, lakini kama hujamsukuma au kama hujampa motivation fulani, basi hawezi kufanya chochote.
Mm.
Kwa hiyo wazazi nina washauri kwamba wawe karibu sana na vijana hawa ambao wapo form 4 au ambao wapo katika mchujo pengine wa kuingia form 4, wapo njiani kwamba neither form 3 no form 4 tayari.
Four. Mm. Mm. Form four.
Kwa hiyo wazazi watumie nguvu kubwa kuwapa motivation, lakini pia mwanafunzi wa form 4 kikawaida au kiilivyo tunavyofikiria kwamba ni mwanafunzi ambaye tayari amejielewa, totally amejielewa.
Mm.
Lakini huku kujielewa kwake haimaanishi kwamba huyu mwanafunzi hahitaji usimamizi, hahitaji kufuatiliwa.
Mm. Mm.
Wakati mwingine mwanafunzi anaweza akatoka vizuri hapa, lakini akiingia form 4 ile akili yetu inatuambia kwamba huyu mwanafunzi amejielewa, kwa hiyo tunamwachia free, na at the end anaenda kuharibikia pale pale form 4. Kwa hiyo mwanafunzi, mzazi ajue kwamba katika ngazi hii mwanafunzi anahitaji usimamizi zaidi, kufuatiliwa zaidi, na kuna baadhi ya wazazi wanaamini kwamba mwanafunzi tukimkabidhi tayari kwa walimu kazi yetu imekwisha.
Mm. Mm. Wiki imekwisha.
Ndio mwalimu ana uwezo mkubwa wa kuweza kumsimamia mwanafunzi, lakini hatoshi.
Mm.
Ni lazima ili kufanikiwa kwa mwanafunzi vitu vitatu lazima viungane.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitu cha mwanzo, mwanafunzi mwenyewe awe tayari.
Ndiyo.
Kitu cha pili, mwalimu.
Ndiyo.
Lakini kitu cha tatu, nguvu ya mzazi.
Mzazi.
Kama hivi vitu vitatu vitashikamana vizuri, basi mwanafunzi yule anaenda
Mm.
kufanya vizuri.
Nzuri.
Kija kwa mwalimu anapata mawazo mazuri, lakini pia akienda kwa mzazi anapata msukumo mzuri.
Mm. Mzazi. Mzuri.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tusiwatupe hawa watoto, na mara nyingi katika skuli zetu za especially hapa mjini, wanafunzi wakiingia katika ngazi ya form 4, wale ambao hawakai boarding, maisha yao hayajaanza boarding, basi wanafungua zile kambi, tunaita kambi tayari.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi wakiwapeleka watoto wao kule inakuwa ndio basi, kwa maana tarajia kwamba kule kuna walimu watafanya kila kitu, haulizi chochote.
Mm. Mm.
At the end mwanafunzi yule akija akifanya vibaya anakuja kulaumu walimu, wakati yeye tangu ampeleke kule hajawahi kufuatilia kitu chochote.
Mwalimu hajafuatilia.
Mwalimu naye ni binadamu na no one is perfect except Allah tayari.
Ni kweli? Mm. Baba.
Kwa hiyo atafanya juhudi yake, lakini akiona wewe mzazi humpi motisha, humpi nguvu, itafikia pahali na yeye anafanya nini?
Naye atachoka.
Anachoka. Kwa hiyo wazazi wawe pamoja, wawape motisha wanafunzi, lakini pia wawe pamoja sana na walimu, wafuatilie maendeleo ya watoto wao mara kwa mara, regardless kwamba wanakaa nyumbani au wanakaa kambi.
Mm. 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 Ndio ya wasomo kwa mara. Ambe sasa.
Isiwe tena tunawapeleka kule na kuwatupa, hatuulizi chochote kwa walimu.
Mm.
Inaweza ikapelekea kwamba mwanafunzi yule asipate hamasa, asipate ile shauku ya kufuatilia masomo yake na akafanya vibaya.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, na vile vile kuna ni kuongezea hapo Mr. Salim, kuna baadhi ya wazazi wanakuwa na hata mtoto akiwa labda amejitahidi kama hivyo, wanakaa kambi, wanasoma, wanajitahidi sana, anapoporomoka saa nyingine kidogo tu, basi utakuta wazazi wanalaumu kupita kiasi, wanaona kwamba atafeli, wanamvunja moyo.
Ndio, ndio,
Saa nyingine wazazi nao wanatakiwa wawape moyo, kwa sababu kila mtoto ana uwezo wake.
ndio, tena
Kila mtoto ana uwezo wake. Ulivyo wewe, ulivyosoma wewe na bidii zako na nini, sawa, unatakiwa umpe mtoto umfahamishe kwamba awe na bidii, lakini kumbuka kwamba ile ni akili yake na yeye amejitahidi, kwa sababu utakuta kuna baadhi ya wazazi wanawagomba watoto, wanawafokea, hujafika kiwango hichi, umefeli, umenikwaza, umehivi. Sawa, ni lazima umpe mtoto moyo, lakini kumbuka kwamba ile ndo akili yake, amejitahidi, kwa sababu saa nyingine inatokea Mr. Salim, mtoto mpaka anajidhuru.
ndio,
Wanajidhuru, wanataka kujiua, ishatokea kesi kama hizo, au kufanya mambo mabaya, au kukimbia na kutoroka kutokana na nini? Mzazi amemwambia maneno mabaya.
ndio.
Na kwa akiona kwamba mimi silali kambi, mimi silali kila siku usiku nasoma, lakini mama au baba akinisikia kwamba mimi sijafaulu kile kiwango alichotegemea, anaanza kunivunja moyo, ananigomba na vitu kama hivyo. Sawa, Mr. Salim, hebu tueleze sasa kwa jamii kiujumla ama serikali unaishauri nini kuhusiana na wanafunzi hawa form 4 au wanaotegemea kufanya mitihani ya taifa?
Labda kwa nikianza kwa serikali, labda ni mimi naishauri tu serikali kwamba iweze kujitoa au kujitolea kuweza kuwasimamia kikamilifu hawa wanafunzi.
Mm.
Ikiwezekana wakati mwingine mwanafunzi Ana shauku ya kusoma, lakini pengine hali ya kinyumbani hairuhusu kuweza kupata kila kitu, basi kuwe na special promotion ambazo wanaweza wakapata aina hii ya wanafunzi ili kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wanakihitaji. Lakini pia kuna kama hizo kempu ambazo zinaanzishwa especially katika darasa hili la form 4, waweze kufuatilia kuangalia standard ya yale maisha ambayo wanaishi wanafunzi pale, kwamba je, yanawaruhusu au yanawasaidia katika kusoma au just wanaishi tu.
Ndiyo.
Lakini pia wakati mwingine wanafunzi hawa wapo kambi, kwa hiyo mwalimu anatumia nguvu kubwa kuweza kuwasimamia, lakini watoto ni wajanja wajanja.
Ndiyo.
Kwa hiyo waimarishe masuala ya usalama zaidi kwa ajili ya wale wanafunzi, kwa ajili ya wale wanafunzi.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa mfano hata katika skuli ambazo ni kubwa kubwa na hata ndogo, basi ikiwezekana hata kuwe na mtu maalum ambaye anashughulikia hilo suala hilo la usalama tu wa wale wanafunzi, na serikali wabebe jukumu la kuweza kumlipa pengine huyu mtu, kwa sababu wakati mwingine skuli inaanzisha vitu kama hivyo kwa nia njema ya kuwasaidia wanafunzi, lakini wanafeli kutokana na kwamba wanakosa sapoti, na wazazi wengine nadhani hali zinatofautiana.
Wanafunzi. Lakini nakuwa hamna support. Pote. Hali ngumu.
Mwingine ana shauku mwanafunzi wake pale asome vizuri, ale vizuri, all in all aweze kuperform vizuri, lakini anashindwa kupeleka zile requirement ambazo zinahitajika pale.
Kiuchumi. Sasa ni kweli.
Kwa hiyo kunapotokezea hali kama hii, serikali iweze kutia mguu wake au mkono wake ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia kwa maendeleo ya vijana ambayo ni taifa la kesho.
Wanasaidia. La kesho sasa kabisa.
Kesho ndo ambao watakuwa viongozi wa kila sekta, kwamba viongozi ambao waliopo sasa hivi basi itafika pahali wataretire, na itafika pahali tumeumbwa, amesema kwamba tumeumbwa tu inafika pahali mtu muda wake unamaliza wa kuishi hapa duniani, regardless kwamba tayari ameachia kiti au hajaachia, lakini anaondoka.
Sasa ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa vijana ambao wapo mashuleni sasa hivi ndio hao ambao wanatakiwa waje wasimamie zile nyadhifa, na ili mambo yasiharibike, na wawe na imani nzuri au wawe na waje wawe viongozi wazuri wasaidizi, basi ni kwamba na wao wasaidiwe kuanzia kutoka sasa hivi.
Wema. Wasaidiwe vizuri. Sasa ni vizuri kabisa Mr. Salim kwa maelezo yako. Tunamfinyanga mwana, tunamnyosha, na nina imani kabisa maelezo yako yatafika sehemu husika na insha Allah yatatendeka kabisa, yatafanywa kazi. Haya, tunamaliza kipindi chetu hiki Mr. Salim. Hebu tueleze sasa hivi wanafunzi wako ndani ya mitihani ya form 4. Wanamaliza sasa kile walichokipanda, sasa hivi ndio wanaenda kukimalizia. Manake ndo wanatengeneza hapo, wanamalizia kabisa kile cheti chao cha kutafutia maisha. Baada ya kumaliza mitihani hawa watakuwa hapo mitaani. Hebu tuambie wanafunzi hawa baada ya kumaliza mitihani yao unawashauri nini? Kwa sababu baada ya mitihani manake watakuwa wako uraiani, si ndio?
Ndio.
Naam, hebu tueleze kwa kumalizia kipindi chetu hiki cha Tumfinyange Mwana.
Labda ushauri kwa wanafunzi ambao wapo katika mitihani sasa hivi ya form 4 ambao baada ya muda mfupi wataenda ku experience yale maisha halisi ambayo yamo katika uraiani.
Hisia maisha mtaani. Ndio.
Kwa hiyo mimi labda niwaambie kwamba mara zote hata katika Qur'ani tunaambiwa kwamba hawawi sawa wale wanaojua na wasiojua. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
Wasiojua. Naam.
Hawawezi kuwa sawa yule ambaye anajua na ambaye hajui chochote.
Basi hajui.
Kwa hiyo mwanafunzi mpaka anafika form 4 anafanya mtihani wake, basi tuna hesabu kwamba yule mwanafunzi anajua.
Jua.
Kwa hiyo tukienda mitaani kuna watu ambao wanajua pia, lakini wapo ambao hawajui, na hawa ambao hawajui pengine kwa maksudi au kwa bahati mbaya wanaanzisha vitu tofauti ambao vinarudisha nyuma maendeleo.
Hawajui. Ndio.
Kwa hiyo wajitahidi kwamba hawawasapoti hawa, kwamba hawaendi kuishi kimazoea, kwa sababu wakati mwingine tunaishi kimazoea tu, mtu fulani anafanya hivi na mimi ninafanya.
Ndio.
Kwa hiyo tukienda mitaani tusiende kuishi kimazoea, na tuishi kwamba sisi tunajua chochote. Tuangalie kwamba what is right, what is wrong, tuweze kukemea kile ambacho ni kibaya na tuweze kutilia mkazo kile ambacho ni kizuri.
What is wrong? Ni kizuri.
Tutakaposema kwamba tunafuata vile ambavyo kila mtu anaishi katika jamii, basi hata wewe mwenyewe itakuwa hujui unaelekea wapi, kwa sababu utakuwa wewe ni kama bendera, unafuata tu unafuata tu.
Sasa.
Kwa hiyo wao waweke katika akili yao kwamba wao wanajua chochote, tayari wamesomeshwa mambo mingi. Wanaweza wakaona kwamba walikuwa wanasoma kwa ajili ya mtihani, lakini yale yale ambao wamesomeshwa Wakija katika jamii, out of that exam wataenda kuapply, maana wanatakiwa wa apply yale ambayo wamesomeshwa.
Ndio.
Kwa hiyo watakapofika mitaani waweze kujaribu kutumia ile knowledge ambayo wameipata kule, lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo yapo mitaani ambayo yanafanywa na wale ambao wanajua. Kwa mfano kuna NGO tofauti, kuna mafunzo, pengine kuna skuli nyingi ambazo especially za government hazina mafunzo ya kompyuta. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kutumia muda ule kwenda kuchukua hata hizo short course kuhakikisha kwamba atakapofaulu mwenyewe anaweza kuamua kwamba aidha kwenda advance au kujiunga university pengine diploma.
Kujifunza.
Kwa hiyo at least anajua ABC kuhusiana na haya mambo ya teknolojia, kwamba yeye isiwe ni mtu wa kukaa.
Sawa sawa. Asipoteze muda na kujiingiza katika mambo ambayo hayafai, kwa sababu mitaani huko kuna vishawishi, kuna mambo ya magenge kwa wanaume, kwa watoto wa kike nao tena kujiachia, mambo ya mitandao, kujihisi wao ndo wako free manake.
Tena na tena na
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana Mr. Salim. Naam, kwa kuongezea ongezea na kumalizia.
labda tena labda kitu kimoja tu ambacho niweze kumalizia, na hii zaidi itakwenda kwa wazazi ambao wana wanafunzi.
Naam. Naam. Ndio.
Labda niseme kwamba wazazi wanatakiwa wajue kwamba mwalimu ni binadamu kama wao, isipokuwa tu kwamba amevaa lile taja au lile joho la yeye kuwa mwalimu.
Ndio. Ndio.
Na hii ninasema kwa sababu walimu wanafanya mambo mengi mazuri, lakini wakati mwingine kama nilivyosema kwamba hakuna mkamilifu. Mwalimu anaweza akateleza, akafanya kitu pengine akamwadhibu mwanafunzi, pengine akapata dosari kidogo.
Ndio. Ni kweli. Bahati mbaya.
Kwa hiyo ni shauri tu kwamba mwalimu anapofanya kitu kizuri pia waonyeshe zile appreciation zao, kwa sababu kuna wazazi ambao hata ukiwaona skuli basi tayari wao wamekuja, pengine wakati mwingine nitumie neno hata kumtukana mwalimu.
Shukran. Ndio.
Yaani mwalimu yule inawezekana kafanya mazuri mengi, lakini mzazi yule haonekani katika mazingira ya shule kama kwamba yule mwalimu hastahiki kuwa praised.
Mengi tu. Ya skuli sasa.
Lakini anapofanya kitu kibaya, na wakati mwingine hata hajafanya kitu kibaya, anavyohisi yeye tu kwamba huyu mwalimu hapa kakosea, unaweza ukaona ma message, masimu, lakini hata mzazi kuja pale katika mazingira ya shule na kuweza pengine kutupa maneno kwa baadhi ya walimu pengine mbele za wanafunzi.
Sasa.
Kwa hiyo this is unfair. Yule mwalimu amejitolea, na nadhani tunajua kwamba kwa hapa duniani hakuna kitu au hakuna mtu ambaye anaweza kumlipa mwalimu.
Ndio. Ni kweli.
Mwalimu malipo yake ni huko tunakokwenda.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo lakini isiwe tena kujitolea kwao ikawa ni adha kwamba wanabughudhiwa na baadhi ya wazazi.
Ni kweli. Baada ya kupata thawabu ukapata dhambi.
Wapo wazazi ambao wanatoa ushirikiano mzuri kwa walimu tayari.
Nzuri.
Lakini wapo ambao hata ukiona katika mazingira yale ya skuli basi wao ni kesi tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo linapotokezea dosari wakae wafuate zile taratibu. Kama unaweza kumface yeye mwenyewe is okay, lakini kama huwezi kumface basi kuna uongozi pale uweze kueleza katika taratibu ambazo zinafaa.
Ndio.
Nadhani tukifanya hivyo, mwalimu ule ule, yani kutokana na reaction zako wewe mzazi, mwalimu inaweza kampelekea mwalimu kumpenda zaidi mtoto wako au kuanza kujenga yani kama kumchukia mwalimu, naye ana kinyongo tayari.
Chuki. Ndio.
Kwa hiyo akiweka kinyongo, basi yule mwanafunzi itakuwa hafahamu na hatoweza kufanikiwa. Hiyo ni message ambayo nataka kufikisha.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa. Nadhani wazazi na jamii kwa ujumla mmeweza kusikia mazungumzo, ushauri na kero fulani ambazo kwa baadhi ya wazazi hujitokeza, kwa sababu walimu wanajitolea kwa moyo wote kuwasimamia kwa masuala ya kambi, kutoa muda wao wa ziada. Ni kweli malipo yapo, lakini na saa nyingine hata wanapofaulu, basi na nyinyi kama wazazi mwape pongezi walimu waliohusika katika mpaka kufanikisha kijana yule kuweza kufanikiwa katika mitihani yake. Basi mimi nikushukuru sana Mr. Salim kwa kuweza kushiriki katika kipindi hiki. Mchango wako, maoni, ushauri wako hakika ni mchango mkubwa kabisa katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana kwa elimu ya malezi yaliyo bora kabisa. Asante Mr. Salim, karibu.
Asante sana.
Na watazamaji, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya Tumfinyange Mwana. Tuendelee mbele na kipengele chengine cha ubeleko.
Naitwa Zuhura Kasim Ali, mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya Haiba Women Foundation. Wito wangu kwa jamii, tupambane dhidi ya vitendo vya udhalilishaji ambavyo kwa sasa ni janga kwa taifa letu. Vitendo vya udhalilishaji vimekithiri sana hapa nchini na vinarudisha nyuma juhudi za maendeleo na ustawi wa jamii yetu. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kupambana dhidi ya vitendo hivi vya udhalilishaji. Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana. Mabadiliko yanaanza kwa mimi na wewe.
Kampeni hii ni kwa udhamini mkubwa wa
Island TV kwa kushirikiana na Haiba Women Foundation. Island TV kwa kushirikiana na Haiba Women Foundation inazikutanisha madrasa na vikundi vyote vya kaswida visiwani Zanzibar katika fainali za mashindano ya kikundi na kaswida bora katika kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya Umoja wa Kitaifa kupambana na udhalilishaji wa kijinsia. Usikose kufuatilia matangazo haya kupitia Island TV, radio mbalimbali pamoja na mitandao ya kijamii ili usipitwe na ratiba ya fainali hizi za kipekee. Tumehusiwa kushindana, lakini sio kushindana tu, bali tushindane katika mambo ya kheri. Tupinge udhalilishaji visiwani Zanzibar, kwani Zanzibar bila ya udhalilishaji inawezekana. Sema, mabadiliko yanaanza na mimi.
Mimi naitwa Fatma Mabruk Khamis, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana. Sasa hivi hali imekuwa inatisha sana. Ukienda kule One Stop Center utakuja kuona takwimu karibia almost kwa kila siku unaweza ukakuta watoto wawili hadi watano kwa siku wanakuwa wanakumbwa na mtihani hii ya kudhalilishwa. Hii mtihani ya kudhalilishwa kwa kweli ina athari kubwa sana, ina athari kisaikolojia, inamharibu kabisa mtoto na maisha yake na future yake nzima. Tukienda na takwimu za kama hizo nilizozitaja, basi kwa maana hiyo na Zanzibar vile tulivyokuwa population yetu ni ndogo, basi inaonesha kuwa ndani ya miaka 5 kwa kweli vizazi vyetu vyote vitakuwa vimekumbwa na hili tatizo. Kwa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu pia namna ya kuwalinda vijana watoto wetu kwa kupitia mambo haya ya sex tourism. Zanzibar kuna haja ya wazazi kushirikiana pamoja ili kuweza kuwalinda watoto wao. Zanzibar bila ya udhalilishaji inawezekana na mabadiliko yanaanza na mimi.
Kampeni hii ni kwa udhamini mkubwa wa
Island TV kwa kushirikiana na Haiba Women Foundation.
Karibuni tena watazamaji wetu wa Island TV na kukaribisheni tena katika sehemu hii nyingine ya Ubeleko. Katika sehemu yetu hii ya Ubeleko kwa siku ya leo tunazungumzia usalama na tahadhari, ni namna gani tutaweza kuhifadhi vibiriti sehemu salama kabisa. Kibiriti ni chanzo cha moto. Kibiriti ni chanzo cha moto. Tunatakiwa sisi kama wazazi ama wewe kama mzazi, kama mlezi, uhakikishe ya kwamba kibiriti kile kipo katika sehemu nzuri, sehemu salama ambayo mtoto mdogo hawezi kukifikia. Mtoto ni ambaye anapenda kujaribu, ameweza kuona mama anawasha moto, amewasha mkaa, amewasha labda gesi, amewasha takataka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kama mzazi, kama mlezi ama mchungaji wa familia, hakikisha ya kwamba kibiriti chako baada ya matumizi basi ukihifadhi sehemu ambayo ni salama au hauwezi kuifikia kabisa mtoto, na ikiwezekana basi kibiriti kile kichukue na ukifiche. Ni kitu kidogo ambacho unaweza huwezi kufikiria kwamba kinaweza kusababisha athari ama matatizo yoyote, lakini kitu ambacho kinaweza kikaleta janga na kikaleta maafa. Kwa hiyo wewe kama mzazi, kama mlezi, tafadhali sana uchukue kibiriti kile kuhifadhi sehemu iliyokuwa nzuri kabisa ili kuweza kujiepusha na majanga na matatizo mbalimbali kwa watoto wetu. Kwa siku ya leo, huo ndio ubeleko wetu. Watoto tunawapenda, tutawalinda na tunawabeba kwa ubeleko. Namna hiyo, sehemu ya mwisho kabisa ya kipindi hiki cha Ubeleko, basi ni kushukuru sana sana wewe mtazamaji kwa kuweza kuangalia kipindi hiki, Na vile vile natumai umeweza kuelimika, kujua masuala mbalimbali ya masuala ya watoto, malezi na makuzi yao. Kwa siku ya leo tulikuwa na mgeni wetu hapa kutoka katika skuli ya Waile Academy, Mr. Salim. Amekuja kuzungumzia mazingira, malezi na mambo yao yote ya wanafunzi wa sekondari, especially wa form 4. Basi mimi sina la ziada. Niseme tu kwamba usiache kuangalia kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku na marudio siku ya Jumapili saa 8 mchana. Tumfinyange Mwana kwa elimu ya malezi yaliyo bora kabisa. Mimi sina la ziada ndani ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Niseme tu nikushukuru sana, asanteni. Langu jina ni Khadija Abu Chachi yake, ni mdau mtetezi wa haki za watoto na malezi ya watoto. Mpaka siku nyingine tena, asanteni na kwaherini.